Karibu Tuzo Online.
Sawa.
Babu na uhakika.
Hizo ndoto za mwewe.
Mimi nakwambia aje?
Binafsi mimi nimekupongeza. Binafsi nimekupongeza, mmepata matokeo, timu yenu imepambana na ndio maana mmeweza kupata matokeo. Unamwona Aziz Ki ametoka, Pacome ametoka. Wamepambana mpaka jasho la damu na mpaka kupata matokeo. Wamecheza vizuri sana kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza zile dakika 20 za mwisho wamepambana na dakika za kipindi cha pili zote timu imecheza vizuri na ndio maana imeweza kuscore magoli mawili na kuweza kupata ushindi wa magoli 3-1. Kwa hiyo binafsi uzembe wa TP Mazembe kuto kuangalia makosa yao mapema ndio waliosababisha leo kufungwa magoli matatu.
Uzembe wazembe.
Uzembe wa nani?
Kama kocha wange kuwa makini, angefanya sabu mapema, asingefungwa zile goli tatu.
Uzembe wa nani?
Kwa hiyo anakuja kukumbuka shuka, dakika
Uzembe?
Uzembe nani?
zimefanyaje? Zimeisha. Kwa hiyo binafsi
Mtani, hebu
Uzembe nani?
uzembe
rudia tena hapo.
Rudia tena.
wao ndio umeenda kufanyaje?
Uzembe wa nani?
Kuwagharimu siku ya leo. Kwa hiyo leo Side atajiona mwamba ile gusa si achia, twende wapi?
Ndugu
Twende kwao. Leo imefanyaje?
zangu waandishi wa habari.
Imeendelea kutimia kwa sababu wale wote ni vibonde wa klabu gani? Klabu bingwa. Leo ndio wamecheza vibonde wa klabu bingwa.
Wewe klabu bingwa hawachezi vibonde.
Mazembe amebeba ili kundi mechi tatu zote. Yeye ndo alikuwa anafanyaje?
Klabu bingwa hawachezi vibonde.
Anamwachia mwananchi anabeba kundi. Kwa hiyo mwananchi naye akachoka, sasa hizi ni muda nani? Wa Mazembe kubeba kundi katika mechi mbili zinazofuata.
Tukiachana na mchezo wa leo, kesho mnakipiga dhidi ya CS Sfaxien.
Yeah.
Tutarajie nini?
Mechi ya kesho sio mechi rahisi, ni mechi ngumu, lakini binafsi kwa Simba kama Simba, sawa, kesho wanaenda kuchukua pointi tatu.
Iye imeenda.
Sawa, sawa, wanaenda kuchukua pointi tatu. Sio mechi rahisi hata kidogo, ni mechi ngumu, lakini Simba anaenda kuchukua pointi tatu muhimu kwa sababu sisi sio wageni wa hizi shughuli.
Ichukue hiyo, sio mechi rahisi.
Yaani sisi kwenda robo finali kwetu sio story. Sawa, kwa hiyo binafsi tutaenda kuendelea pale tunapoishia kwa sababu msimu huu lengo letu sio robo.
Mama yangu, mwaka huu
Nini kinachofanya hadi mnavimba kichwa mnasema kwamba mtachukua alama tatu?
Tuna kikosi bora na ongezeko la Elia Mpanzu, unamuona mchezaji ambaye ana mikimbio ambaye ya mchezaji wa zamani wa Simba, sawa? Ana mikimbio ya mchezaji wa zamani wa Simba Joseph Kaniki Golota. Kwa hiyo binafsi namuona ni mtu wa kuchukua kijiji, huku kuna Kibu Dennis, huku na Elia Mpanzu. Kwa hiyo naona mapema wale wanaenda kukaa kwa sababu kesho hawana mashabiki, ni mechi ambayo tunacheza neutral ground. Wako nyumbani kama wako ugenini tu. Kwa hiyo mechi ya kesho tuna nafasi kubwa kwenda kuchukua pointi tatu pale ugenini. Kwa hiyo naamini kesho hawa wanajangwani leo wamepata pointi tatu hapa nyumbani, wameheshimisha taifa.
Waandishi wa habari.
Kesho wakae, sisi tumetoka kwenda kuliwakilisha taifa huko nje. Kwa hiyo kesho wakae waangalie kwenye skrini zao wakiona sisi tunavyomkanda yule Mwarabu akiwa nyumbani kwake.
Waandishi wa habari, mimi nataka kuambia, mmeliona ile cup? Nilimwahidi tusipochukua pointi 3 leo achukua kalichome, mimi namkabidhi, maana alishindwa kutoa ahadi.
Mimi siku zote sio mtu wa kutoa ahadi kwa sababu mashabiki wa wananchi wengi ni MC.
Na ulishindwa.
Mimi sio MC.
Mimi nilikupa uto.
Mimi nilizungumzia football na ndio maana mwisho wa picha akaondoka akaacha, nikampa takwimu za kocha wake katika mechi 8 ambaye amecheza. Za ligi mechi 5, za kimataifa mechi 3. Nilimpa takwimu. Baada ya zile takwimu nikamwona anaondoka, kazikimbia zile takwimu. Lakini mimi binafsi huwa nazungumziaga mpira. Wameenda kuwaheshimu TP Mazembe na ndipo wamepata matokeo, na kama usingewaheshimu wasingepata matokeo sababu walivyoanza wakashindwa kuwaheshimu. Wakafunguka, ndipo ilipoenda kutokea lile pigo la penalty. Sababu wameenda ikapigwa counter na magoli mengi wanaofungwa hawa ni magoli ya counter. Wao wakaja wakarecover, wakatulia, wakaenda wakarudisha lile goli na kwa sawa sawa wakaenda kupata matokeo.
Wananchi tuchangieni mchango, tuwachangie wamekonda. Wananchi tuwachangieni wamekonda.
Kwa hiyo binafsi ni wapongeze wamepata matokeo, lakini hapa sio sehemu ya kujivunia zaidi, watakuwa wakashinde mechi zao zinazofuata. Ndio itakuwa njia pekee wao kwenda wapi?
ndio mwendo huo.
Quarter final.
Ndio mwendo.
Tumbo ishafunguliwa hiyo.
Wasipige hesabu ya kwenye makaratasi. Sasa hizi wanaomba dua baya kwa nani?
Hiyo gusa achia hadi kwa Al Hilal.
SM Alger kwamba akafanyeje? Akapoteze ili mradi wao wapate nafasi ya kwenda wapi? Kwenda robo finali. Sasa wale wakiendelea kushinda, wewe nafasi ya kwenda robo finali, basi nafasi haipo.
Mwananchi, mtani wako kazungumza akasema kwamba kesho wanapata ushindi.
Na
Wewe unawaoneje kesho? Wanaenda kutoboa mbele ya CS Sfaxien?
mimi namsikitikia kwanza kwa sababu kakonda.
Kwa nini umsikitikie?
Umekula leo?
Sasa wewe mnene. Yaani wakati unanizungumzia mimi nimekonda jiangalie wewe.
Mimi nimevimba, ila cha kusema tu, cha kumaliza kwanza.
Wewe mnene. Sasa umeona? Angalia sasa, angalia umemuuliza swali zuri, lakini ametoka kwenye mstari, ameenda kuuliza hoja ambayo haina maana.
Cha kumaliza. Ndio maana sijatoka kwenye mstari, ndio narudi.
Mimi sijauliza swali, umeuliza swali. Mtani wako kazungumza kuhusu mechi ya kesho.
Mimi mechi ya kesho. Subiri sasa.
Zungumza uhalisia wa mpira, acha ushabiki.
Mechi ya kesho. Kwa mtazamo wangu, na nimeshaiangalia hii mechi jinsi ilivyo. Huyu hapa mimi namsikitikia sana. Kwa sababu mechi ya kesho haokoti chochote, hata sifuri hapati, na akipata hata goli offside. Njoo chome tena kapu.
Kushinda anaweza kashinda labda na njaa.
Namuuliza swali dogo tu, namuuliza swali dogo tu.
Ashindi, labda
Kwenye kundi la
Labda na njaa,
ashinde
Simba,
anaweza kashinda
njaa.
kwenye kundi la Simba kwenye timu 4, Simba wana pointi ngapi?
labda na njaa.
Na
Alafu wale Waarabu Constantino wana pointi ngapi?
Mbona uulizi pia anashika nafasi ya ngapi?
Na anayefuata ana pointi ngapi? Bravo ana pointi ngapi? Sasa unawezaje kumtoa kwenye njia ya Simba?
ngoja sasa.
Mbona uulizi kwa anashika nafasi ya ngapi?
Kwa hiyo usizungumze kishabiki. Huyo tunaenda kucheza naye ana pointi ngapi?
Na ndio maana waandishi wa habari
Ngoja basi, tunacheza naye kesho ana pointi ngapi?
6.
Tunacheza naye kesho ana pointi ngapi?
Hana point.
Ana, yule ana sifuri.
Ana sifuri. Sasa unakosaje kumpa mandate Simba ya kwenda kushinda mchezo wa kesho?
Nilimwambia hivi, wakati tunaingia hapa, wakati tunaingia walituoji na nikamwelekeza kwamba moja ni kubwa kuliko 6.
Unamdharau vipi? Tuzungumzie football, tuzungumze ushabiki. Sawa eh?
Na ushaanza kuiona matumaini ya moja ni kubwa kuliko 6.
Kwa hiyo leo moja ina ukubwa gani?
Kwa hiyo sasa yule pale ana sifuri, nayo ni kubwa kuliko 6. Ndani ya ile sifuri alionayo, wewe kesho ndo unaenda kuichukua.
Wana tatu.
Nikwambie kitu kimoja, Simba hata kama atapoteza mchezo siku ya kesho, Simba bado ana nafasi ya kuqualify kwenda wapi?
Yeye anaanza na 3. Mimi nimemaliza.
Kwenda robo finali, kwa sababu wote wanaokwenda robo finali kila mmoja atakuwa ajihakikishia kushinda michezo yake ya nyumbani.
Simba nakwambieni, naambia waandishi wa habari, na hii muitunze.
Naomba unisikilize kwa makini. Na hata kama anafungwa kesho, Simba bado ana nafasi ya kuqualify kwenda wapi? Kwenda robo finali, kwa sababu Simba ashajihakikishia michezo miwili ya nyumbani kashashinda. Huyu katika michezo ambayo amecheza nyumbani, subiri basi, katika michezo miwili alicheza nyumbani kapoteza pointi ngapi?
Mnandi, utaendaje pointi 9 kati wenzio na 12?
12 unazipataje bila kushinda nyumbani? Sawa, subiri mpaka sasa hivi ukimtoa Simba, subiri basi.
Nisikilize basi Mnandi unakosea. Hesabu zako zinafeli. Ngoja hesabu zako zinafeli.
Kwenye kundi letu aloshinda away ni nani? Katika kundi letu sisi timu nne, aloshinda away nani? Si mtu mmoja tu.
Constantini.
Walobaki wote wameshinda nyumbani. Sasa unakataa nini?
Ndio.
Ndio basi nyinyi mnataka kuleta UMC.
Sasa unaendaje wakati mwenzio
Mpira
Tunapiga hesabu ya
hajacheza naye?
popote unashinda.
mpira.
Haya, ukifungwa kesho mwenzio akimfunga.
Sawa? Nisikilize basi. Hesabu ambayo unazipiga wewe ni hesabu hewa.
Mlandi.
Sio hesabu za football, unapiga hesabu hewa.
Sio hizo ndio hesabu za kimpira.
Nisikilize basi.
Hili kundi pointi 12 sio 9 tena Mnandi, usikariri.
Nisikilize basi. Nisikilize basi.
9 huwezi kuanza hili.
Tulokuwepo kwenye kundi letu, sawa,
Wasing'oe viti hao. Msing'oe viti hao.
9 uendi.
watu wanaliona ni kundi gumu, sawa, ni kweli kundi gumu,
Mechi ijayo msing'oe viti.
9 uendi kwenda kundi lao limekaa vibaya.
lakini bado Simba wana nafasi ya kuelekea wapi? Sio kwenda robo finali, sio story, sawa. Wao matumaini ambayo wameyafufua leo, tayari wanajiona wana mandate kubwa kwenda robo finali, ni bado wamefufua matumaini, ila nafasi ya kwenda robo finali bado.
Ndugu zangu tuzungumze football.
Wao na pointi 4, Simba na pointi 6.
Unajua wakati mwingine
Unakaja na Simba unaanza kutamba, sawa.
hebu subiri kwanza Mnandi, wewe sababu wangu.
Mimi nimewapongeza wamepata matokeo, lakini sio
Mnandi subiri kidogo.
Mwacheni.
sehemu ya wewe kumkatia tamaa Simba, sawa.
Simba ugenini huwa hashindi.
Mwacheni.
Mnandi subiri kidogo.
Ugenini anaweza kushinda.
Tuzungumze football.
Kwani Simba hajawahi kushinda ugenini?
Samani kidogo Mnandi.
Simba hajawahi kushinda ugenini?
Ulimfunga nani ugenini?
Mnandi samani kidogo.
Ngoja, Simba hajawahi kushinda ugenini?
Samani kidogo brother.
Subiri basi, Simba hajawahi kushinda
Mwarabu gani
Samani kidogo Mnandi.
ugenini?
ulimfunga kwake?
Mnandi.
Mwarabu
Usizungumzie ushabiki.
Sawa.
gani ulimfunga kwake?
Sawa, usizungumzie ushabiki.
Sio ushabiki.
Mnandi.
AS Vita sasa tulimfunga wapi?
Mwarabu
Samani kidogo.
Kwenye makundi.
Ulimfunga nyumbani.
Tulimfunga wapi? Sio nyumbani kwake.
Samani wao mvita ulimfunga.
Ngoja, tulimfunga wapi?
Mnandi subiri kwanza Mnandi.
Kwa hiyo kuna ushabiki alafu kuna uhalisia.
Hebu subiri kwanza. Unajua brother iko hivi.
Kwa hiyo tuzungumze uhalisia.
Umesikia Mnandi?
Simba ana nafasi ya kwenda robo finali.
Hajawahi. Sasa Mnandi, mpira huwezi kuongelewa
Matokeo ya
Afrika
hivyo.
leo, yeye mwananchi ana haki ya
Magharibi huko Simba hajawahi kwenda.
Mpira huwezi kuongelewa hivyo Mnandi.
kumbeza Simba kesho atafungwa. Sababu hata mimi angefungwa hapa leo, ningemshenyeta kama kawaida.
Samani kidogo andishi basi.
Sawa, lakini amepata matokeo, lazima nimpongeze kwa sababu timu imejituma, imepata
Mnandi.
Okay,
matokeo.
Ndugu waandishi wa habari,
tuongee vizuri Mnandi.
Wameliheshimisha taifa.
mimi nachokisema, nachomalizia,
Lakini wangefungwa mimi ningewashenyeta. Kwa hiyo ana haki ya kuombea dua baya kesho Simba. Lakini mimi binafsi nakuahidi kesho Simba anachukua pointi 3.
Sawa Mnandi, samani Mnandi, mimi naingia interview yako ndugu yangu.
Muhimu kabisa.
Tunazungumza kifootball. Kwa hesabu zilivyokaa sasa hivi Simba Sports Club pointi 9 hazimtoshi kwenye kundi lilivyokaa, na sababu ukisema kesho anakwenda kupoteza wakati kuna mtu tayari kishachukua pointi 3 kwa yule mtu, kwa kuwa azizi kwa hesabu sahihi. Hesabu sahihi kesho Simba aenda akakota alama pale Tunisia. Kwa sababu mechi ya mwisho anaenda kumaliza Tunisia anacheza na nani? Na Bravos, ambaye Bravo anakuwa wapi away. Huwezi kumwekea matumaini mtu ambaye yuko chini kwenye alama kuliko wote kwamba atamfunga Bravo. Umeelewa si Mnandi?
Kwani Bravo kashacheza na Simba?
Bravo ndio timu sawa, Bravo.
Kashacheza na Simba nyumbani kwake?
Si umezungumza kama anashinda nyumbani?
Ndio nisikilize, kashacheza na Simba nyumbani kwake?
Hesabu zako wewe, ngoja basi kwanza. Wewe umesema Simba anashinda nyumbani mechi 3, anakuwa na pointi 9. Nimekwambia aje 9 hazitoshi kwa kundi lilivyokaa, inahitaji zaidi ya pointi 9 kwa sababu kwenye kundi lenu hakuna mbabe ambaye timu moja iliyosimama inasumbua timu nyingine zote. Kwa hiyo automatic hapo inakuwa mtu akusaidia mwingine hakuna, kila mtu anajibeba mwenyewe. Unajibebaje sasa? Lazima ukachukue alama ugenini. Simba mpaka sasa hivi hajachukua alama ugenini. Kwa hiyo kesho ni mechi muhimu sana kwa Simba Sports kuliko mechi nyingine yoyote unayozungumza wewe.
Kuchukua japo alama moja tu.
Kesho inaweza ikaharibu safari ya Simba kuelekea robo msimu huu, siku ya kesho, kwa sababu hivyo Mnandi, wale watu wanacheza mechi ya mwisho na Bravo ambayo atakuwa hana pointi, hana matumaini yote.
Na mwaka huu Simba haendi robo finali. Mwaka huu Simba haendi robo.
Mnandi, mpira wa Kiafrika wana majungu.
Mmemsaidia mawazo.
Wale wanaanza kucheza mipango na Bravo akafungwa na Bravo, wewe kabaki na pointi 9 usiende.
Mmemsaidia mawazo. Mmemsaidia mawazo.
Kesho ni mechi muhimu brother.
Mwaka huu Simba haendi robo.
Naomba nikuelekeze kwa makini.
Umeelewa mpaka hapo?
Nadhani umeshindwa kufuatilia vizuri interview yangu.
Umeelewa mahesabu mpaka hapo?
Nimesema hata kama Simba atapoteza mchezo wa kesho, bado ana nafasi ya kwenda wapi? Kwenda robo finali. Huyo unampigia hesabu wewe ataenda kucheza na yule.
Hapo na
Huwezi jua mechi inayokuja na nyumbani kwake anacheza na Simba kitamkuta nini.
okay, basi kwenye mahesabu hayo.
Sawa? Sijasema tu kwamba moja kwa moja Simba anaenda kufungwa.
Mahesabu haya satisfaction naye bado ana nafasi vile kwa sababu, lakini tuzungumze uhalisia wa football brother.
Sawa? Sawa, kwenye makaratasi bado ana nafasi kama wewe. Kwani wewe ushaenda robo finali?
Tuzungumze Yanga haijakwenda, nimesema hivi, mimi nimesema hivi.
Sasa lakini kwenye ufufuo unaonekana wamefufuka leo.
Hesabu za Yanga, Yanga sasa hivi wanahitajika kukusanya pointi 10. Baadaye waangalie.